Kwa majina naitwa Cheri David Msangi, natokea Mabwepande, ni mfugaji wa kuku. Changamoto yetu kwa sasa imekuwa ni chakula. Chakula kinapanda kila wakati, halafu matokeo ya sisi wafugaji inakuwa ni ngumu kuuza kuku kwa bei elekezi. Tulikuwa tunauza kuku kwa shilingi 6,500, lakini sasa hivi kwa gharama za chakula zilivyopanda tunatakiwa tuuze at least 7,000. Lakini pia bado wateja unakuta wanagoma kununua chakula kwa bei zile ambazo sisi wafugaji tunazipanga. Sasa kwa hali kama hiyo, tulikuwa tunaomba Rais atuangalie katika hali hii ya upandaji wa vyakula holela na upandaji wa mifumo yote ya ufugaji. Asilimia kubwa ya ufugaji ni wafugaji wengi ni wakina mama ambao ajira yetu ni hiyo ufugaji. Kwa hiyo unakuta sasa tunajikuta tunakata mitaji yetu kutokana na hizo bei zinavyopanda nini. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mama atuangalie wamama wenzie huku chini kwa hizo bei ambazo zinafumuka kila wakati bila mpangilio.
Kwa jina naitwa Asha Banzo Kivea Msangi, ni mfugaji wa kuku kutoka Kigamboni. Tuna changamoto kubwa ya soko la uuzaji wa bidhaa yetu ya kuku, na tuna changamoto ya pili ambayo ni kubwa zaidi ya chakula cha kulisha mifugo yetu ambayo ni kuku, ambayo inapanda kiholela. Wakati sisi wafugaji tunafuga kwa bei ile ambayo ni ndogo na tunatoa kwa bei ambayo ni ndogo, ambayo hatupati yale mahitaji ambayo tunahitaji sisi kutosheleza, inakuwa ni ngumu kwetu kuweza kujikwamua katika hali hiyo. Tungependa serikali iingilie kati kutusaidia kukwamuka na hili tatizo, tupate masoko yenye uhakika, tupate vizimba vyenye uhakika, tuweze kufanya biashara ambayo hata sisi tutajivunia na biashara tunaweza kuifanya.
Jina langu naitwa Juliana Kahamba, ni mkurugenzi mmojawapo wa taasisi inayoitwa Makika Trinity Enterprise. Tunafanya kazi na wakulima wanaoshughulika na ufugaji wa kuku wa nyama mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tumefikiria kuwa na mkutano huo kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wafugaji, na changamoto hizo kubwa hasa ni upatikanaji wa vifaranga bora, upatikanaji wa chakula, kwa sababu chakula kimekuwa kikipanda mara kwa mara kulingana na nafikiri na jinsi ambavyo pia mabadiliko yanatokea katika hali tulizo nazo za kiuchumi hapa. Lakini changamoto nyingine iliyo kubwa sasa ni soko la ununuzi wa hawa kuku. Cha kwanza, huyu mfugaji ana taarifa sahihi ambazo zinamwezesha kuwa mfugaji bora katika tasnia hii ya kuku. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza kuwa na taarifa bora, lakini pia supply chain nzima ya toka ufugaji mpaka kuku anatoka, kuna watu wako katikati wengi hapo, lakini hasa changamoto hapo ni kwamba hatuna mfumo mzuri unaotusaidia wafugaji kuhakikisha kwamba tuna control ili soko.
Kwa majina naitwa Nikolai Chiweka, ni afisa mwandamizi wa bodi ya nyama kanda ya Mashariki. Walikuwa na changamoto kubwa ya kufikia masoko kwa kuku ambao wanawazalisha. Changamoto nyingine pia ya upatikanaji wa chakula. Sasa lengo la kikao hiki leo walikuwa wanatoa elimu ili kuwaunganisha wadau wawe na mtandao mmoja wa masoko ili waweze kufikia masoko yote ya kuku. Bodi ya nyama ndio msimamizi mkuu wa tasnia ya nyama nchini. Hawa wafugaji wote ni wadau, wanatakiwa pia watambulike na bodi. Kwa hiyo natoa wito pia, tunawahitaji wa wadau wote wafugaji wa kuku wajisajili na bodi, kwa maana kwamba sheria inazuia mtu kufanya shughuli yote ya ufugaji wa mifugo kwa ajili ya kuchinja nyama, kuzalisha nyama, biashara ya nyama pasipokuwa na usajili wa bodi. Vile vile wakiwa na usajili wa bodi itakuwa rahisi pia sisi bodi ya nyama, kwa sababu tunapata mara nyingi mahitaji, demandi za masoko, watu wanahitaji nyama ya kuku, mtu binafsi, makampuni binafsi au haya mahoteli ya kitalii yamekuwa yakifika pale ofisini yakiwa wanahitaji nyama ya kuku ambayo imezalishwa katika viwango vya ubora na vitu kama hivyo, lakini tunashindwa tu pale, tunashindwa kuwatambua Hawa wafugaji kwa sababu wametawanyika.